Tu basi.
Ya, ndio hivyo.
Na wewe uko hapa pia
Huyu yuko hapa ya.
kwenye nini? Kwenye nini? Hayaeleweki naye amesema Cuba.
Mimi nimesoma Cuba sieleweki.
Unaona, kwa sisi tuliosoma Cuba nitafurahi sana mwezi ujao nikifika Cuba.
Eh.
Watu wanavyonisingizia mimi mpelelezi, basi nitakuwa mpelelezi, nitajifanya mpelelezi mkubwa. Sema kwa sisi tuliosoma Cuba watu watashangaa.
Unaanza nani?
Ehe, nitakuja kwako wewe, utatulia tu kama mtu tu. Ehe, bwana, nimekuja kwa bosi wangu kuelekeza siri za Watanzania, na siri moja ni kwamba dakika sifuri sio dakika sifuri kabisa, wanazingua.
Eh,
Ehe, siri nyingine ni kwamba wanawake warembo warembo kupitiliza, vitu kama hivi, kuchekesha tu watu.
eh, eh, kwa kweli.
Maanake kuna haters wananiambia eti mimi mpelelezi.
Mambo yanaendaje mkuu?
Safi kabisa. Unaitwa nani?
Mimi Ernest Makulilo au EBM.
Makulilo, Makulilo ndio nimetoka wiki mbili zilizopita kupanda Kilimanjaro na jamaa mmoja anaitwa Makulilo, na alikuwa mcheshi sana, mlalamishi, mwongeaji, lakini ni mcheshi.
Yeah. Ni wa Kigoma.
Yeah, naona mwisho wa reli, mwisho wa reli.
Watu wa Kigoma ndio watu wenye akili sana Tanzania, wanaelewa sana.
Na wabishi, wanawake wabishi. Unajua, nilisikia walitaka kujenga reli mpaka Kongo, lakini Waha ndio walianzishia.
Ikabidi ishie pale pale.
Ishie pale pale.
Mambo yanaendaje lakini?
Safi kabisa, safi kabisa.
Karibu sana Texas.
Asante sana, nashukuru sana.
Mambo yanaendaje?
Safi kabisa.
Kwanza mimi napenda za kwanza kusema shukrani kubwa sana. Yaani ni kwamba unawakilisha Tanzania zaidi ya wewe ni Mtanzania zaidi ya wazawa.
Wazawa.
Yaani kwamba umechukua Tanzania katika level nyingine.
Sema, unajua Tanzania ilinipa maisha. Mimi nilivyokuwa kijana Ulaya, Uingereza, nilikuwa nashindwa kupata furaha yoyote kwa sababu yani furaha haiji na hela, haiji na vitu.
Yeah.
Furaha inakuja na utu, unaona, inakuja na network za watu, jinsi unavyoongea na watu.
Ndio hivyo.
Sasa Uingereza watu hawasalimiani. Nilipokuwa kijana nilishindwa kuongea na kina dada, yani waliona kama yani ni tofauti kabisa pale Tanzania. Sasa nilivyokuja Tanzania nilivyokuwa na miaka 21, yani kesho yake niliacha kuwa mkiwa, maanake Tanzania kila mtu anaongea na wewe, hata mwanamke ukienda kuongea naye hata asipotaka bado atakujibu, sio atakuangalia kama kinyaa fulani, unaona, yani atakuheshimu kama binadamu, utu.
Ya, habari mambo yeah.
Kwa hiyo mimi nikufika Tanzania nione kwamba maisha yangu yamebadilika sasa, nimekuwa mtu na ya kupendwa, nilisikia kupendwa, unaona.
Thamani ya maisha unaiona.
Sasa na vile vile yani kukutana na Mama Jessica, kupata mke, kupata biashara, kupata hela, kupata watoto, kupata kila kitu. Maisha yangu yalibadilika. Badala ya kuwa mtu ambaye yani kuogopa watu, nilikuwa mwongeaji sana, na kile kichaa changu Uingereza waliona kama uropofu, yani waliona mimi ni mtu wa ajabu. Tanzania waliona ni mcheshi, ni mchangamfu, unaona.
Ndio.
Kwa hiyo hilo nimeshukuru sana Tanzania. Vitu vyote nilivyo navyo sasa hivi vimetoka Tanzania. Ngoja nirudishe mapenzi niliyopokea.
Na unatuwakilisha vizuri sana.
Asante sana.
Lakini swala moja ambalo umezungumzia, swala la Mama Jessica, watoto. Moja, nchi yetu ya Tanzania tunafahamu kwamba wewe watoto wako ni kwamba wamekuwa zaidi ya miaka 18, na kama mzazi una wakati mgumu na watoto wana wakati mgumu kwamba je, wewe raia wa wapi? Hilo swala kwa ujumla wewe unalionaje kwamba kama familia, kwa sababu siwezi kuzungumza katika mazingira mengine, lakini wewe unalipitia hilo swala.
Sawa, kuhusu uraia. Ya mimi napambania sana, napigania sana uraia pacha, na watu tatizo hawaelewi, wengine hawaelewi yani uraia pacha una maana gani.
Ndio.
Mimi yani wengine wanajua kwamba sasa wazungu wanataka kuja kutawala nchi yetu au Wachina wanataka kuja.
Yeah.
Hapana, mimi siongelee hilo, unaona. Mimi siombi uraia pacha kwangu, unaona.
Tunazungumzia damu ya Kitanzania.
Mimi naangalia damu, DNA ya Tanzania, vinasaba ya Tanzania, unaona.
Yeah.
Watoto wangu walizaliwa na uraia wa Tanzania, unaona.
Mama yao wa pale, wamezaliwa pale.
Wa pale Miki kazaliwa Ocean Road, unaona. Kwa hiyo sasa walivyofika miaka 18 bila kutamka kitu wamenyang'anywa, hawajakana. Na mimi nasema hivi, yani huwezi kumnyang'anya mtu haki yake, uraia wake, kama hajakana. Kama amekana basi, lakini haki ya binadamu sio sheria, sio mambo ya katiba, ni mambo ya haki ya binadamu.
Na yeah.
Na hiyo wanazungumza kitu kimoja kwamba hata mimi nimechukua uraia wa Marekani.
Aha.
Lakini wanasema nyinyi mmekana uraia, naambia hakuna kiapo cha kukana uraia. Ila ni kwamba the moment ukichukua uraia mwingine wanasema tumekunyang'anya, unapokonywa.
Ehe. Ehe, umeporwa.
Kwa hakuna ehe. Kwa hiyo ni kwamba ni kitu ambacho kuja kuangalia ni cha kukiangalia kwa kiasi kikubwa mno.
Ehe. Mimi nakuelewa sana wewe, kwa sababu wewe unaishi hapa, unataka yani kujisikia, yani kuna vitu fulani vinakusaidia sana hapa, yani kuna kazi fulani unaweza kupata ukiwa mraia hapa, unafanya kwa fursa.
Ndio hapo. Ndio.
Ehe, maanake kuna tofauti kati ya uraia na uzalendo, unaona kabisa.
Tofauti sana.
Hata mimi mwenyewe wananiita mzalendo, bali mimi Mwingereza, unaona, na wazalendo wakubwa sana ndio wana diaspora, unaona.
Ndio.
Lakini wewe sasa na ajabu zaidi ni wewe una uwezo wa kusaidia kujenga taifa, una elimu, una hela kuwekeza. Na leo tulisikia kwa Mheshimiwa Suleiman Haji Suleiman alikuwa anawaomba mwekeze Tanzania, wekezeni Tanzania.
Ndio.
Hawana vyumba vya kutosha kwa kukuza utalii, wanahitaji hela zenu, uwekezaji wenu. Mimi nilitaka kabisa, nilikuwa karibu sana kusema, unajua kuna njia nyingi wa kupembeleza hao watu.
Ndio.
Moja ni kuoffer tax benefits, kuoffer hela, kupunguziwa ushuru nini, lakini kuna njia moja ya bei rahisi sana, wape uraia pacha, wajisikia kwamba ni Watanzania, kwa sababu wewe sio Mtanzania kweli, wewe sio Mtanzania.
Kweli kabisa. Mimi hapa rafiki yangu si Kiha, unaiona hii hapa, unasikia mimi mtu wa Kigoma bado, yani hata nimekaa miaka yote huko lakini still ni yule yule.
Unaona sasa. Unaona sasa, unaona sasa Kwa watu wa Tanzania, kwa sababu mimi silaumu viongozi, viongozi wanasikiliza wananchi, wananchi hawajaelewa, wanajua kwamba mimi wanaogopa mtu wa rangi yangu kuomba uraia.
Yeah.
Hata mimi nakubaliana nao, ila wakuogope wewe wa nini?
Ndio hapo.
Isipokuwa labda wivu.
Nimekula miogo mimi.
Unaona, unaona ugali mnavu, unaona unahitajika sana Tanzania.
Ndio hapo.
Sasa wakunyima wa nini sasa?
Kweli kabisa.
Asante sana.
Kiswahili. Wewe kuachilia kwamba umezaliwa na lugha ya Kiingereza, lakini sasa hivi na uhakika kabisa kwa masaa 24, masaa zaidi ya 18 unaongea Kiswahili.
Aha. Ah, sana eh.
Sasa ndio hivyo, umefika hiyo level, ni level umeshafika level kubwa.
Naweza hata kuota ndoto kwa lugha ya Kiswahili eh. Sawa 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 sawa.
Sasa ulivyokuja Tanzania, Kiswahili ulijifunza kutumia style gani mpaka kwa katika level hii hapa na kukipenda?
Aha. Inaitwa kamusi inaolala, sleeping dictionary. Yani nilipata mwanamke mde mmoja kiskali, nakwambia, lakini naruhusiwa kuongea hivi kwa sababu ni Mama Jessica, nikaja kumuoa, unaona. Nilivyompata Mama Jessica alikuwa haongei sana Kiingereza, kwa basi tukaanza kuongea Kiswahili, unaona. Kwa hiyo ndani ya miezi 3 tu nilikuwa nataka kujua anaongea vitu gani, kumbe alikuwa ananisuta, unaona, bora nisingejifunza au vipi? Basi hicho tu, yani ukiukuta mimi naenda Amerika Kusini sasa hivi, ukikuta ghafla naongea Kispanish, unajua nishapata piskali pale wa Colombia. Ndio hatari.
Kwa unajua lugha ngapi?
Ah, Kiswahili tu.
Kwa Kiingereza, Kiswahili.
Nimejaribu sana kujifunza Kifaransa, nimeshindwa kwa sababu sijapata mtu, na Kispanish najifunza ili kuagiza kahawa tu, lakini
Yeah. Yeah. Lakini sasa hivi kitu kingine, uwezo wako wa Kiingereza umepungua kwa sababu uwezo wako wa Kiswahili umezidi kuongezeka.
wapi?
Kwa sababu si muda mwingi uko kwenye Kiswahili.
Wapi? Wapi? Kiingereza kizuri. Yani naongea, naweza kuongea hata yani amna, sikia vizuri utaelewa, maanake mimi nilikuwa na siri moja pale nilivyokuwa natoka Iringa mpaka Dar es Salaam na nasimamishwa na traffic, nasema ngoja sasa mimi siongei Kiswahili tena, naongea Kiingereza kile cha hicho.
Lakini ongea Kibekam kile cha nani cha Queen tu. Cha kina Queen, cha kina Beckham.
While I was my mother to man for rational dealing in the road, she did corrupt her with some bribe to trick my arm up like with the chump, to make an envious mountain on my back, where its deformity to mock my pride. Basi anasema we nenda tu, nenda tu. Sasa, sasa.
Unakitumia kinapohitajika.
Ehe.
Safi sana.
Asante sana.
Lakini kitu kingine ni kwamba umekuja sasa hivi Marekani, kwamba kuna convention, tamasha kubwa la Watanzania tulioko hapa. Lakini wewe utaongoza Simba na Yanga.
Ehe, mimi refa.
Ndio mwenyewe.
Ehe, kwa sababu mimi sio kolo wala utopolo.
Wewe uko kote.
We, mimi taifa.
Wewe taifa kwanza.
Mimi taifa. Mimi sio mtu wa chama. Hata mimi sio mtu wa, ukiona maisha yangu yote mimi ni mtu wa umoja, kuunganisha watu.
Yeah.
Kwa siwezi kukaa upande huu wala huu, unaona? Kwa kesho ndio nimechaguliwa kuwa refa, unaona, kwa sababu nafaa.
Yeah.
Ingawa mwanangu anachezea timu ya Simba, Siwezi kuona pendelea.
Utapendelea.
Mimi nitahakikisha tu kwamba watu wasiumizane. Basi ndio kazi yangu. Mimi sijali matokeo wala nini.
Hiyo safi sana.
Ehe.
Huu ndio uzalendo wenyewe huu, kwamba unakuwa kote.
Uzalendo wenye kote kote. Mimi ni mtu kote kote. Hata ukiuliza hata dini. Mimi ni Kukristo, Uislamu, kote kote tu.
Yeah.
Mimi nimeona kwamba nikianza kujificha kwenye chama, yani naanza kuona akili yangu inapungua. Mimi nataka akili ipanuke tu. Nipokea vitu vyote.
Yeah. Nchi ngapi za Afrika umeshatembelea?
Ndio fujo sio 26.
26. Katika hizo hapo ukiondoa Tanzania ambayo ndio
Ehe. Siwezi kuona, no, unataka ulize nchi gani nzuri zaidi? No, hapana, naweka na Tanzania. Naweka dunia nzima, ngoja kwanza, amna, sio namba moja.
Tanzania sasa ni namba moja hiyo.
Inategemea katika kategori gani. Ehe, na ngoja nisifanye za Afrika, tufanye dunia nzima, nchi 86 duniani.
Dunia nzima. Yeah.
Sasa unauliza nchi ya kwanza kwa chakula au kwa mazingira au kwa warembo, niambie, unataka warembo.
Anza na warembo.
Nchi ya kwanza duniani kwa warembo ndio Ethiopia. Ya pili wa Kenya, Mombasa. Kenya, watatu Tanzania.
Okay.
Yeah. Umeuliza maoni bana, naongea.
Haya, ngoja nisiweke comment.
No.
Chakula.
Wa Mombasa, Mombasa raha. Chakula Vietnam, Vietnam.
Wewe sijui ulikula chula, sijui ulikula madude gani ya kule nani ulivyoenda
No, pale pale Cambodia tofauti.
Ilikuwa Cambodia, okay.
Vietnam, Japan chakula, then Tanzania ya tatu. Tanzania chakula, na Tanzania inaongoza, inazidi Kenya kwa biriani, kwa pilau, hehe.
Yeah, kwa hapo tunajua.
Haya.
Hapo Kenya hawajui kupika vile vile.
Ehe, sasa unaangalia sura nzuri tu. Ehe. Kategori gani nyingine?
Kategori nyingine ni kwamba uchangamfu, hospitality.
Aha, nikwambie Tanzania inaongoza kwa dunia nzima kwa kitu gani?
Yeah.
Vitu viwili, ukarimu na utu.
Yeah.
Ndio namba moja.
Oh, safi sana.
Na mnajua kabisa naongea ukweli kwa sababu nishasema sijaweka Tanzania moja moja.
Yeah.
Mimi sijawa mchawa hapa, chawa.
Yeah.
Sijawa chawa kusema Tanzania moja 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 kwanza kwanza.
Yeah.
Hapana, naongea ukweli.
Kwenye special category wako huku, wapi ambapo wana nani?
Ehe. Bwana, asante sana.
Mimi nashukuru sana.
Asante. Business yako ni kutangazia.
Mimi naitwa Ernest Makulilo, lakini EBM Scholars. EBM Scholars ambao tunadili na masuala mazima ya kuhakikisha kwamba watu wakienda nje wanaenda kwa kihalali, wafanikiwe, wasisahau tulipotoka.
Wewe unaishi Tanzania?
Naishi Missouri hapa.
Kwa unavyosema watu wakitoka nje, wakitoka
Kutoka Tanzania waende duniani kihalali, wafanikiwe, wasisahau walipotoka.
aha. Aha. Aha.
Kwa sababu kuna wengine unaweza ukafika kule ifanye mimi sio Mwafrika tena, mimi sio Mtanzania, unaweza kufanya ni 50 cent na wewe no.
Wasisahau, ehe. Ehe. Ehe.
Wewe ni Mwafrika.
Sasa asante sana Bwana Ernest, nashukuru sana.
Asante sana. Asante sana.
Fujo siumiza
Bongo Zozo mwenyewe refa wa kimataifa.
ndani ya nyumba. Asante sana, utafurahi sana na hii sauti.